Nam, hapana shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Jukwaa la Katiba Tanzania limesema kuwa mwongozo wa tume juu ya muundo na utaratibu wa kuwapata wajumbe wa mabaraza ya katiba ya wilaya na ya asasi una mapungufu yasiyofaa kuvumiliwa. Jukwaa hilo limebainisha mapungufu hayo na kuitaka Tume ya Mabadiliko ya Katiba nchini Tanzania kuyafanyia kazi ili kujihadhari kuwa na dosari, huku ikiaminiwa na Watanzania kuwa mchakato huo unalenga kupatikana kwa katiba isiyo na mapungufu yaliyopo sasa.
Madiwani kuwa wajumbe wa moja kwa moja wa Baraza la Katiba kinasigana na kuingilia wajibu wao kama wenye viti wa kamati ya maendeleo ya kata. Wajibu huu ni mkubwa sana. Diwani ni mwenyekiti wa ODC, kamati ya maendeleo ya kata. Kwa hiyo kuwaweka tena waanze kuwa wenye viti wa Baraza la Katiba kunasigana. Mabaraza ya katiba yabaki kuwa tofauti na kamati za maendeleo ya kata, yani ODC. Kwa maoni yetu, ili mtu achaguliwe kuwa mjumbe wa Baraza la Katiba, haitoshi kuwa raia wa Tanzania, kwa kuwa kuna raia wameandikishwa hivi karibuni au hata miaka ya nyuma ambao uzalendo wao na uzalendo wa baadhi yao una walakini na una mashaka.
Tuendelee na Kurasa. Jukwaa la Wahariri nchini Tanzania limetahadharisha bunge juu ya mpango wake wa kukusudia kusitisha urushwaji wa moja kwa moja wa matangazo ya vikao vyake vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa jukwaa hilo Bwana Absalom Kibanda amesema kuwa hatua hiyo ya bunge itawanyima wananchi haki ya kupata habari na kulirudisha taifa katika enzi za utawala wa kiimla.
Kuzuia matangazo ya moja kwa moja ya vyombo vya habari ya shughuli za Bunge. Na tamko letu tunalisambaza katika vyombo vya habari leo, na kama tulivyosema tutalipeleka katika ofisi ya Spika na ofisi ya Katibu wa Bunge. Tutalipeleka kwa chama cha wamiliki wa vyombo vya habari sambamba na kusambaza miongoni mwa wahariri na wanahabari. Kama huu ndio msimamo wa vyombo vya habari na wa jukwaa la wahariri kuhusu azimio hilo la Bunge.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wanafunzi nchini Tanzania wametakiwa kuachana na tabia ya kutumia baadhi ya programu za kompyuta zisizo na maadili wakati wanapojifunza elimu ya kompyuta ili kujiepusha na athari za kitabia zinazoweza kuhatarisha maisha yao. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mbunge wa Ilala jijini Dar es Salaam Mussa Azzan Zungu wakati alipotembelea shule ya sekondari ya Gerezani iliyopo jijini Dar es Salaam katika kuzindua miradi mbalimbali shuleni hapo na kutembelea shule hiyo ili kubaini matatizo mbalimbali ambapo ukosefu wa walimu wa sayansi umetajwa kama tatizo kubwa.
Changamoto kubwa kubwa ni ukosefu wa walimu wa sayansi. Hatuna walimu wa sayansi, hatuna walimu wa biashara. Kwa hiyo tunashindwa kupambana na kimasomo na mashule mengine, ingawa tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba walimu wapo, lakini walimu hao wa part time si wazuri sana kama walimu waajiriwa, kwa sababu mwalimu wa part time ukimsukuma sana anaweza akaacha kazi wakati wote. Kwa hiyo anakuachia wanafunzi wako hapo hawana mwalimu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.